J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time, another story kwenye Sports Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba kabisa vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao, Mtanzania ambaye unapenda vitu vizuri. Tukiachana na kila ambacho kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, tambo za Ahmed Ally baada ya kuchukua tuzo kwenye African Football League kwa mashabiki wa Simba kwa mashabiki bora kwenye African Football League msimu wa 2023-24, na ndio msimu mpya kabisa umeanza. Simba anatengeneza historia. Sasa wakati uongozi wa Simba ukiendelea na mchakato wa kuziba nafasi ya benchi la ufundi, kaimu kocha mkuu wa Simba Daniel Cadena amesema wameanza maandalizi ya kukisuka kikosi chao kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Simba imeingia kambini leo asubuhi kwa wachezaji ambao hawako kwenye majukumu ya timu ya taifa kuendelea na maandalizi. Mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa utakaochezwa Novemba 25 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam pale Lupaso. Wenyewe Simba anakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Cadena akishirikiana na Selemani Matola kuimarisha kikosi cha timu hiyo, huku akiendelea kufuatilia vizuri sana au kuwafuatilia wapinzani hao ASEC Mimosas ili kupata matokeo mazuri katika mchezo huo wa kwanza. Kocha Daniel Cadena amesema baada ya kutopata matokeo mazuri katika michezo miwili iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wameona madhaifu yao kuanzia hivi sasa na wanafanyia kazi. Nikimnukuu Daniel Cadena anasema kazi kubwa ni kuendelea kuimarisha safu ya ulinzi, kutoruhusu mabao na ushambuliaji kwa makini na utulivu kwenye nafasi wanazotengeneza kupata mabao. Mechi iliyopita na Namungo tulitengeneza nafasi hatujazitumia, na sasa tunaanzia hapo kufanyia kazi kwa washambuliaji wetu na kusisitiza mabeki kuwa na utulivu ili kutorudia makosa hayo, alisema kocha huyo ambaye sasa ndiye anashikilia timu kwa muda, anaitwa Daniel Cadena. Naye meneja wa idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally amesema mchakato wa kutafuta kocha mkuu unaendelea, wiki hii watamtambulisha rasmi mrithi wa kocha Roberto Oliveira. Amesema kwamba wanamtafuta kocha aliye bora na uzoefu mkubwa wa soka la Afrika ili kuweza kusaidia Simba kufikia malengo yao katika mashindano ya ndani ya kimataifa. Ahmed Ally amesema kikosi kimeingia kambini jana kwa wachezaji ambao hawako kwenye majukumu ya timu ya taifa, wanaendelea na maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya ASEC Mimosas. Hongera sana kwa shabiki wa Simba ambaye umekuwa ukisapoti timu kwenye hali yoyote wakati wa mapito kama haya ambayo anapitia, lakini pia wakati wa mazuri ambayo timu inakuwa inapitia. Tuzo ya African Football League ina deserve kwa mashabiki wa Simba. Tumeona mara kadhaa pale Benjamin Mkapa Lupaso wamekuwa wakijaa sana mashabiki wa Simba kuhakikisha timu yao inapata ushindi. Lakini pia mechi ya mwisho dhidi ya Namungo kwenye NBC Premier League, wengi walidhani labda mashabiki wa Simba hawatotokea kwenye uwanja wa Uhuru baada ya bao 5-1 dhidi ya mtani wao Young Africans, lakini mashabiki walijitokeza. Shida tu kila shabiki akitaka kuongea kwake kuhusu timu yake vile ambavyo inafanya vibaya, kitupa lawama kwa viongozi. Kila mtu anaona fasaha kwa kiongozi fulani, anaona madhaifu yake kwa kiongozi fulani. Lakini niambie maoni yako wewe, unadhani Simba msimu huu malengo yao yalikuwa ni kufika nusu fainali, watafikia hiyo rekodi ya kufika nusu fainali au hata kufika rekodi ambayo wameiweka kutoka msimu uliopita kuishia hatua robo fainali, au misimu kadhaa nyuma kufika hatua robo fainali? Au unaiona wapi Simba msimu huu wa 2023 2024 kwenye michuano ya kimataifa? Maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, itakuwa ni vizuri sana. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale utajipatia vifaa bora kabisa vya magari. Msimu huu wa mvua wanataa pale ya gari bomba kabisa kwa ajili yako, inaitwa LED Power Light. Hiyo inaangaza umbali mrefu sana nyakati za usiku, lakini pia kama unapita kwenye barabara zenye madimbwi wa maji, basi taa hizi haziwezi kuathirika kwa sababu tayari tumeijaribu taa hii, na ukitaka kuona Majaribio ya taa hii, pita kwenye akaunti yao ya Instagram ya @k.d_car_accessories au kupitia akaunti yetu ya Instagram ya JRMtitatv utaona wakati tunajaribu taa hii. Mbali na hapo pia wana design na kushonea seat cover za magari, wanauza Android radio sets zote, KD Base inapatikana pale, ni bidhaa bora kabisa, mziki mnene mzuri ambao tayari system yake ya music iko poa kabisa. Inapatikana sehemu moja tu, ni KD Car Accessories, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Mbali na hapo pia wanauza spray za magari zenye harufu nzuri, watembelee dukani kwao pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Nunua gari yako kutoka mikononi mwa mtu, nunua gari yako kutoka nje ukiagiza, lakini muonekano tofauti unapatikana pale KD Car Accessories. Hawa ni matajiri wa vifaa vya magari. On Instagram wanapatikana kwa jina moja tu la k.d_car_accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu pendeze.